True love imenijaa true love.
Kwa hiyo kwa mfano unakuja kugundua kuwa mke wako uliye naye anakuendea kinyume, kwa maana anakusaliti, utachukua hatua gani?
Mdogo wangu mke anauma sana. Anauma sana sana tena zaidi ya sana. Naweza hata kuua kwa sababu ya mapenzi.
Mbona mambo yako vibaya kiasi hiki? Ukimya wangu sasa unataka kuniponza. Kwa nini nisingelimueleza kaka mapema? Huenda angenisamehe na angekwisha. Je, katika hili akija kujua, si anaweza kunitoa roho yangu? Na je, Asha akija kutambua, si nitakuwa nishapoteza mwanamke wa maisha yangu? Ni lazima nijikaze kiume kulibadilisha hili. Ee Mungu, nisaidie. Halo?
Yes, hello. Mimi nakaribia kurudi nyumbani. Kwa hivyo usije ukamwambia shemeji yako kama mimi nitafika nyumbani muda huu, sababu nataka nimfanyie surprise.
Sawa, nimekuelewa.
Okay, sawa.
Mwanangu,
Abe baba.
hii dunia na dunia ni mtihani, na mnapoishi na mwenzio lazima katika nyumba mtaleta migongano gongano, lakini migongano hiyo inastahili kwamba mastahamiliano ili kusameheana. Sasa kaja mwenzio na malalamiko yake kwamba mmetatizana katika nyumba, na alichokujia hapa ni kutaka msamaha, umsamehe katika hayo yaliyotokea. Kwa hivyo anachokuomba yeye urudi nyumbani.
Baba, mie siwezi kurudi.
Kwa nini mwanangu?
Leo kanifanyia haya, kesho utakuja kunifanyia nini mie?
Mie siwezi.
Lakini ndo kaja kuomba msamaha, na binadamu kusameheana imo, na ndo atapojirekebisha kosa lake. Kufanya kosa sio kosa, kosa kurudia kosa.
Baba, namwacha na maisha yake na mimi nabaki zangu nyumbani hapa. Mie siendi.
Unajua mwanangu, sisi binadamu tunamkosea Mungu na Mungu mwenyewe anatusamehe. Seuze sie binadamu tusisameheane, na unapomsamehe mwenzio na Mungu anakusamehe.
Nimekaa miaka mingapi huko? Leo nimekuja hapa baba, yamenifika hapa. Nimechoka baba yangu. Mie siwezi kurudi, siendi. Siendi hasa. Na kama ningejua mwanamume yule ana tabia zile, nisingekubali kuolewa na yeye. Mwanamume gani yule?
Mimi sina la kusema, wakati mwenyewe ushaamua hivyo basi.
Sirudi baba, sirudi. Mie siendi huko.
True love ndani ya moyo na true love imenijaa true love, yani upendo wa kweli. Oh, oh, oh. Nimekuchagua moyoni uwe wangu.
Umerudi mume wangu,
Ndiyo kipenzi changu.
karibu tena nyumbani.
Asante sana, nimekaribia mke wangu.
Nilikumisi sana.
Unishinde mimi mke wangu. Nilikumisi sana. Njia nzima nikana kufikiria wewe tu.
Kwanza, kitu cha kwanza zawadi yangu.
Usiwe na haraka. Hicho ulichokibeba humo ndo kuna surprise yako.
Kweli.
Ndiyo kipenzi changu.
Nikisema nakupenda wewe, ujue nakupenda kweli. Love, naomba unielewe. Ukweli mapenzi yanauma, ukweli mapenzi yanaumiza, ukweli mapenzi yanauma. Imefika tamati, seme ukweli japo moyo hautaki. Ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu. Kule nyuma niliteleza, leo nataka kukueleza. Nisamehe kama nitakukwaza. Hey.
Hello. Ah, kwema vipi? Nimefika muda sana hapa lakini sikuoni. Wewe upo kwa wapi? Ah, okay, sawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema.
Kwema kabisa. Basi mimi nilikuwa nakusubiri kule nikadhani utatokea na kule.
Ah, mna mimi natoka huku kwenye shughuli zangu.
Sawa. Bana, samahani.
Bila samani, hamna shida.
Tena samahani sana kwa sababu hili jambo nataka kuongea sijui utalipokeaje. Lakini yote kwa yote wewe ni mwanaume mwenzangu. Nafikia mahala nikwambie tu ukweli.
Kweli gani?
Sikia. Hichi kijiji chote watu wote wanafahamu. Lakini mimi nimeamua kujitolea kukwambia wewe. Ndugu yako Lukman anatembea na shemeji yake ambaye ni mkeo wewe.
Ndugu wangu mimi?
Amini kwamba nakuapia vile anatembea na mkeo.
Ah bwana, linawezekanaje hili? Ndugu wangu mimi Lukman?
Ndio huyo ninayokuambia. Halafu wanasema baya kama unaweza kulizuia lizuia ama ulichukie. Sasa mimi nimelichukia, nimekwambia wewe ambao unaweza kulizuia. Hiyo taarifa iko hivyo.
Basi niseme asante sana. Nashukuru pia kwa taarifa yako. Nashukuru sana sana sana.
Ninachokwambia ni bora ufanye uchunguzi. Maana wanasema Waswahili lisemwalo lipo, kama halipo linakuja, lakini kwa hili lipo, bali linatakiwa kuondoshwa na hakuna kuondosha isipokuwa ni wewe.
Ifanyie kazi blaza.
Ah, basi asante sana. Asante pia kwa taarifa yako. Nashukuru sana sana sana.
Samahani lakini si kwa ubaya.
Bila samahani, hamna shida.
Najua utalifanyia kazi.
Asante sana kaka.
Basi sawa.
Nashukuru sana kaka.
Sawa sawa.
Ukweli mapenzi yanauma, ukweli mapenzi yanaumiza, ukweli mapenzi yanauma. Ah, ah. Imefika tamati, sema ukweli japo moyo hautaki.
Sasa ndo napata picha kwa nini Mwajuma ananichukia.
Unajua kiukweli nashindwa kumuelewa Mwajuma. Mwajuma ni mke wa kakaangu, lakini sijui kwa nini bado naruhusu hili. Nakosa amani, kila muda nalia tu. Alafu mimi nakupenda sana wewe. Wewe ni mwanamke pekee ambaye mimi nakupenda. Najihisi nipo katika mtihani mzito sana, mtihani ambao nahisi kabisa mwisho nakwenda kushindwa. Na nimekueleza ukweli huu, sina lengo baya lolote lile, na leo hii ndo nimedhihirisha kwamba mimi nakupenda kweli, kwa sababu ningelikuwa sikupendi mimi nisingekueleza haya. Nashindwa kumuelewa Mwajuma. Nimekuja kwako unipe angalau ushauri. Mimi nimeshindwa kabisa kufikiria. Naomba ushauri wako tafadhali.
Usijali Lukman, wala sijajisikia vibaya, na nimefurahi sana kwa wewe kuniambia hivi, kwa sababu ningesikia kwa mtu mwingine nisingekuelewa. Na haina haja ya kulia, kwa sababu hii ni mitihani kama mitihani mingine. Hili linanishangaza kwa nini Mwajuma akakosa aibu, kwa sababu sio ana mume tu, mume wake yeye ni kaka yako.
Sasa unahisi mimi nifanyeje?
Hapa cha kukushauri ni bora umwambie kaka yako kila kitu kinachoendelea, kwa sababu hata yeye akija kusikia kwa mtu mwingine atajisikia vibaya sana.
Unahisi nikimwambia kaka atanielewa kweli?
Unajua siku zote ukweli humweka mtu huru.
Ni kweli maneno yako, lakini natawaliwa na hofu. Sijui hata nianzie wapi kipenzi. Sawa, nimekuelewa na nitajitahidi kufuata ushauri wako, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Hili jambo linahitaji ujasiri, linahitaji mtu ajitoe, lakini naamini Mungu atanisimamia. Hata siku moja Mungu hataruhusu mimi niumie katika hili. Asante kwa ushauri. Nakupenda sana Asha.
Hata mimi nakupenda pia Lukman.
Ah, no. Ukweli mapenzi yanauma, ukweli mapenzi yanaumiza, ukweli mapenzi yanauma. Ah, ah. Imefika tamati, sema ukweli japo moyo hautaki. Ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu. Kule nyuma niliteleza, leo nataka kukueleza. Nisamehe kama nitakukwaza. Hey, hey. Ah, true love ndani ya moyo na true love imenijaa true love.
Kaka Pande, Kuna kitu kinanisakili ndani ya moyo wangu na sio busara hata kidogo kuendelea kukiweka. Waswahili wanasema mficha maradhi basi kifo humuumbua. Huu ndio muda sahihi wa wewe kutambua kila kitu, na ili nipate utulivu wa moyo wangu, basi nikuelezee hichi kitu ambacho kinanifanya mimi nakosa amani. Hichi kitu ambacho nitakwambia leo, basi nakuomba unihakikishie kwamba utanisamehe.
Usijali, kuwa free kabisa. Niambie tu, usijali.
Brother, mimi nahisi hakuna umuhimu wa mimi kuendelea kukaa pale nyumbani kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu. Mimi naona busara ni mimi kuondoka pale na nikarudi tu mjini kwa mama. Kuna mengi ambayo navumilia, lakini moyo wangu umeshindwa kuvumilia kwa sasa. Japokuwa si rahisi kukuelezea, lakini waacha tu, wacha nieleze brother. Ni kuhusu shemegi yangu Mwajuma. Mara nyingi Mwajuma analazimisha mimi na yeye tuwe wapenzi, kitu ambacho hakiwezekani. Alafu ukizingatia wewe mimi ni kaka yangu damu moja kabisa. Sasa hichi ndio kitu ambacho kinanifanya nakosa amani, na ili nipate utulivu ni vyema tu kubali mimi pale nyumbani niondoke basi.
Unajua Lukman, wewe ni mdogo wangu, utabaki kuwa mdogo wangu, na yule mimi ni mke wangu, atabaki kuwa mke wangu tu. Unajua Mungu anapotujaribu au anapoleta mtihani ni kwa sababu ya kutupima tu imani. Kuwa na amani, kwa sababu hili jambo mimi nalijua toka zamani. Kwa hivyo nilikuwa natafuta tu au nasubiri siku wewe mwenyewe unithibitishie ili nipate uhakika. Kwa hiyo kwa 100% nishapata uhakika. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, kuwa na amani kuanzia sasa. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Mwajuma mdogo wangu, aliyosema mwenzio ni ya ukweli?
Ndiyo dada.
Unajua shemeji, huyu mimi ni mke wangu, nimemuoa ndoa ya halali kabisa. Kwa hivyo basi, labda nikuahidi tu shemeji, kuanzia leo mimi huyu nimemsamehe, na nimemsamehe kwa sababu tu nampenda sana mke wangu. Najua sisi sote binadamu hatujakamilika, alokamilika pekee ni Mungu tu. Kwa hivyo mitihani tumeumbiwa sisi shemeji, kwa sina budi kumsamehe mke wangu.
Asante sana shemegi kwa kumsamehe mdogo wangu. Mwajuma, mwenzako tayari kasha kusamehe, usije ukarudia tena makosa.
Sawa dada. Asante mume wangu kwa kunisamehe na kuahidi kuanzia leo hakuna kitu chochote kile kibaya ambacho kitajitokeza tena.
Hakuna sababu ya kuendelea kulia. Wewe ni mke wangu, kwa hivyo mimi ni mume wako na nitaendelea kuwa mume wako. Hivyo mimi nimekusamehe kuanzia leo. Kuwa free mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Yote ni true love, oh true love.
Kwa sasa mimi najihisi ni mkosa mkubwa sana, mkosa ambaye nastahili kupewa adhabu yoyote ile, na nipo hapa niadhibu utakavyo, lakini naomba ufahamu ya kwamba mimi sikumhitaji hata kidogo shemegi Mwajuma, zaidi ya yeye kunihitaji mimi na kunilazimisha. Lakini hata hivyo nimejitahidi sana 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 sana, lakini unajua wanawake Wana njia nyingi sana za kuweza kutushawishi sisi wanaume. Hivyo naomba unisamehe brother. Najua ni ngumu sana, lakini naomba ubebe moyo wa ushujaa, moyo wa ujasiri, uweze kuliacha lipite hili.
Usijali mdogo wangu, kuwa na amani kabisa. Unajua wewe sikuhukumu kwamba wewe una makosa, ila mke wangu mimi ndo mwenye makosa, kwa sababu bila yeye wewe usingefanya hili. Kwa hiyo mimi nishakusamehe, wewe sio mkosa, na makosa yote namlaumu mke wangu. Kwa hivyo basi, kitu kingine ulipaswa ujue kwamba wanawake ni viumbe dhaifu sana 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 sana. Kwa kupitia udhaifu wao hajali wala hafikirii, hasa akipenda. Hisia zake ndio zimempelekea yeye kufanya hivyo. Kwa kupitia hili mdogo wangu, kuna vitu vingi nimejifunza. Nimejifunza kuishi na mwanamke kwa akili sana na kwa tahadhari kubwa sana. Kwa hivyo basi, kuwa na amani, kuwa huru, mimi nishakusamehe.
Nilikuwa sili vizuri, silali vizuri, kila wakati nalifikiria hili jambo. Lakini kama hata mwenyewe umeligundua hilo, basi niseme asante sana na kushukuru sana kwa msamaha wako brother.
Kuwa na amani kuanzia sasa, tuishi kama zamani, kwa sababu wewe ni damu yangu, lakini yule ni mwanamke, si damu yangu. Wewe na mimi tumezaliwa tumbo moja. Kwa hivyo basi, wewe ndio wakunizika mimi na mimi ni wa kukuzika wewe. Mdogo wangu, kitutenganishe kifo.
Ah, no. Ah, ukweli mapenzi yanauma, ukweli mapenzi yanaumiza, ukweli mapenzi yanauma. Ah, ah. Imefika tamati, seme ukweli japo moyo hutaki. Ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu. Kule nyuma niliteleza, leo nataka kukueleza. Nisamehe kama nitakukwaza. Hey, hey.